Lakini kitu ambacho nimeshasikia mara nyingi ni kwamba uaminifu. So watu pia wana ule uoga wa kwamba nikienda kumwona therapist mimi tayari nimeshajudgiwa kwamba mimi ni kichaa na yule therapist sijui anamjua nani and how confidential mambo yangu yatakuwa nikiacha pale kwa yule therapist, kwa sababu nadhani tuna culture ambayo tunapenda kuongea sana saa nyingine. Kwa hiyo watu wanakuwa ile hawaoni kama kutakuwa na uaminifu wa kutosha kwamba mi nikija kuelezea wewe matatizo yangu yote kama therapist, nani mwingine atakayejua hilo? Wewe utaliongeleaje? Ama hilo hauna ujuzi nalo sana?
No, kidogo ninaweza nikaelezea kitu. Unajua, mi nimegundua kama changamoto uielewi ndo utakuwa mwoga if you don't understand something, lakini ukishaelewa what is mental health, what are the symptoms, what should I do nikipata hii changamoto, umenielewa?
Mm-hmm.
Hata wewe ukijua mwenzako na ile changamoto hautaweza kumjudge. Kwanza utakuwa ndo wa kwanza kumsaidia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndio maana haya maongezi lazima tuyaongee sana, hususani hawa experts, yani wa mental health, our psychologists, they need to do a lot of talking ili watu wapate uelewa what is mental health, ili tuweze isiwe siri tena, kwa sababu inakuwa siri kwa sababu hatujui. You understand? Lakini ukishagundua kwamba hili ni tatizo la kawaida kabisa, anaweza akalipata profesa, akalipata mtoto mdogo, CEO, wa chini, wa katikati, itakuwa ni maongezi kama ya mimi na wewe tunapiga, mimi na wewe, shoga yangu tu, you understand?
Mtu yoyote.
Lakini now inakuwa watu wanafanya siri siri because people don't understand. Kwa hata mtu ofisini kwa mfano anaogopa.